Yako kaka, baba, dada, mjomba, shangazi, karibu sana. Naitwa Teacher Mengi, nafundisha English Advance, Kiingereza ambacho wanazungumza ndani ya London sasa hivi ni current English. Leo nakuletea neno la kawaida sana ambao sisi Tanzania tuna design ambayo tunaongea, lakini ndani ya London wana design yao ambayo wanazungumza. Kwa mfano, unaweza ukaongea katika Kiingereza ukamwambia mtu, bwana, nitakuja nyumbani. Sawa, nitakuja nyumbani, tutakaa, tutapiga story, tutakula wote. Sasa kutafuta ili neno kusema nitakuja nyumbani, nitakuja, nitakaa, tutapiga story, tutafanya mambo mengi, unakuwa ngumu sana kutunga kwa Kiingereza. Mwisho wa siku utapata sentence ndefu sana, utasema I shall come home, sijui tutahiti, tutanini, utakosea. Lakini wazungu ndani ya London wanatumia neno moja tu, unasema pop in. Unaposema pop in au pop over au pop round, unamaanisha nitakuja nyumbani, nitafanya hivyo vyote ambavyo nimekuelezea. Nitakuja nyumbani, nitakaa, tutapiga story, nitatazama TV, nitakula, then nitaondoka. Kwa hiyo ukishatumia pop in utakuwa umeongea neno zima. Kwa mfano, unaposema pop in, unaweza kwa mfano ukatunga sentence kwa kutumia pop in, ukasema I shall pop in by Monday. I shall pop in by Monday. Kitendo cha kusema pop in by Monday ushamaanisha kwamba nitakuja nyumbani, tutakaa, tutapiga story, nitakula, then nitaondoka bila kuongeza sentence nyingine. Wakati mwingine unaweza ukatumia badala ya pop in ukatumia pop over. Ukisema pop over na pop in zinafanya kazi moja. I will pop over tomorrow. I will pop over tomorrow. Nitakuja nyumbani kesho. Lakini utakuja pale nyumbani, utakaa, utapiga story, utatazama TV, utafanya vyote vinavyohusika kwa ndugu yako, then utaondoka. Au utatumia pop round. I will pop round. Kwa mfano, pop round, she will pop round by next week. Kwa maana she will pop round, atakuja nyumbani, atafanya kila kitu ambacho kinawezekana, story, kukuhadisia chochote kilichopo katika familia, then ataondoka. Hayo maneno matatu nimekupa, pop in, pop over, pop round. Naitwa Teacher Mengi, napatikana katika channel ya YouTube. Utaandika Elimu Kiganjani. Ukishaandika Elimu Kiganjani utakuta video zangu, utaangalia English Advance ambayo leo nimekufundisha pop in, pop over na pop round. Jaribu kuyatumia haya maneno, ni current English, ni British English yenyewe ambayo wanazungumza wenyewe wenye lugha yao, waliozaliwa katika lugha yao ndani ya London. Karibu sana, naitwa Teacher Mengi. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare topics zangu. Vile vile jitahidi kusoma ili uweze kuongea kama umezaliwa na lugha kutoka London. Thank you very much. See you next.